Our program will begin momentarily. For the translation gadgets, number 1 is English, 2 Portuguese, and 3 Swahili. Number 1 is English, 2 Portuguese, and 3 Swahili. May we kindly be seated? Please let us all rise to welcome our Excellencies, Our Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan and His Excellency Umaro Sissoco Embaló. Please take your seats. Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, and your guests, His Excellency Umaro Sissoco Embaló, the President of Guinea-Bissau. Before we begin the press conference, I would like to welcome the Minister of Foreign Affairs, together with his counterpart, Minister also of Foreign Affairs, Honorable Carlos Pinto Pereira, to sign a cooperation framework agreement in front of you. Honorable Ministers, please take your seats. The two ministers will be signing this cooperation framework agreement between the government of the United Republic of Tanzania and the Republic of Guinea-Bissau. The ministers are making sure they're signing the right place. Once you finish signing, I'll ask you to rise and exchange the agreements. They show them to the presidents, please, and then to the members of the press and the leaders. Thank you very much. Thank you. Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, together with your guest, His Excellency Umaro Sissoco Embaló, the President of the Republic of Guinea-Bissau. After witnessing the signing of the Cooperation Framework Agreement, Your Excellency President Samia Suluhu Hassan, the members of the press are ready to hear what you've heard in discussions. Karibu sana.
Nakushukuru sana MC. Ndugu wanahabari, kwa mara nyingine nchi yetu imepata fursa ya kutembelewa na mgeni. Aliyetutembelea safari hii ni kaka yangu, rafiki yangu, rafiki yangu mkubwa sana na rafiki mkubwa wa Tanzania kwa sababu anazungumza Kiswahili pia. Yeye ni Mheshimiwa Umaro Embaló, Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau. Ziara hii ni ya kihistoria kwa sababu Mbalimbali. Moja ikiwa ni mara ya kwanza kwa rais kutoka Guinea Bissau kutembelea Tanzania. Hivyo kwa niaba yangu au mimi mwenyewe na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote, napenda kwa mara nyingine tena nirudie kumkaribisha Mheshimiwa Umaro Embalo pamoja na ujumbe alioambatana nao hapa nchini. Ziara hii ni fursa kwa nchi zetu kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu. Kama mnavyofahamu, mataifa yetu mawili yana uhusiano mzuri ambao umedumu kwa muda mrefu. Hata hivyo, uhusiano kati ya watu wetu umedumu hata kabla nchi zetu hazijapata uhuru. Miongoni mwa waliochangia juhudi za kuanza kutuleta pamoja ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Amilcar Cabral wa Guinea Bissau. Viongozi waliokuwa na mawazo yanayoshabihiana ya kuona Afrika huru na Afrika yenye umoja. Viongozi hao walikuwa na mtazamo unaofanana kuhusu umajumui wa Afrika na walipinga vikali ukoloni. Na kama mnavyokumbuka, Tanzania chini ya hayati Baba wa Taifa Julius Nyerere, lakini pia chini ya hayati na hatimaye chini ya hayati Rais Mzee Ali Hassan Mwinyi, nchi yetu ilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi waliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, na hivi sasa inajulikana kwa jina moja la Umoja wa Afrika. Kupitia kamati hiyo, Tanzania ilitoa mchango kwa watu, vikundi na vyama vya kupigania uhuru kwenye nchi mbalimbali na nchini Guinea Bissau kupitia kwa Amilcar Cabral na wapigania uhuru wenzake. Miongoni mwa vitu ambavyo viongozi wetu hawa walitamani ni kuona nchi zetu zinakuwa huru na zinashirikiana kujiletea ustawi na maendeleo. Hivyo nina furaha sana kwamba ziara ya Mheshimiwa Rais Embalo imetupatia fursa ya kufanya mazungumzo na kujadili yale wababa zetu walioyaanza. Ndugu wanahabari, muda mfupi uliopita mimi na mwenzangu Mheshimiwa Rais Embalo tumetoka kufanya mazungumzo. Tumezungumza mambo mengi yenye lengo la kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa yetu mawili. Tulijikita zaidi kwenye nyanja za kiuchumi. Pia tumebadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu ya kikanda na kimataifa, ikiwemo ukuzaji wa amani na usalama barani Afrika. Hivyo tumejadiliana kuhusu namna ya kukuza biashara na uwekezaji na pia kuimarisha ushirikiano kwenye sekta ya kilimo cha korosho na uchumi wa bluu. Tumejadili pia masuala ya ushirikiano katika sekta za afya na elimu, ulinzi na usalama, na bila kusahau masuala ya kimataifa. Kama mnavyofahamu, bara letu lipo mbioni kuhakikisha eneo huru la biashara Afrika linafunguka. Lengo letu likiwa kukuza zaidi kiwango cha biashara kati ya nchi za Afrika. Kuanzishwa kwa soko hilo pia litachochea ukuaji wa viwanda, uongezaji wa thamani wa mazao yetu pamoja na kuleta ajira kwa vijana wetu. Hivyo leo tumerejea azma yetu kuhakikisha eneo huru la biashara Afrika tunalitumia ipasavyo na kuanza kuchukua hatua za makusudi kukuza biashara na uwekezaji kati yetu. Kama mnavyojua kwamba nchi zetu mbili, Guinea Bissau na Tanzania, ni wazalishaji wakubwa na wazuri wa korosho. Kwa hiyo hilo ndilo eneo ambalo tumesema tuanze ushirikiano, na hasa kwenye kufanya research au tafiti na kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini eneo jingine ambalo tumezungumza ni maeneo huru ya uwekezaji, ambapo baada ya kumaliza shughuli naye hapa leo, Mheshimiwa Rais Embalo atakwenda kuangalia maeneo yetu huru kule EPZ, lakini pia atakwenda kuangalia reli yetu ya SGR na aone mfano halisi wa jinsi miundombinu ya usafiri inavyounganisha nchi zetu, kwa sababu reli yetu Itakwenda mpaka Burundi, DRC, na kutoka huko inaweza kwenda kwingine kokote Afrika. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na ziara yake na kwenda kuona hayo ambayo nimeyataja. Tumekubaliana kushirikiana na nchi nyingine za Afrika katika kuhakikisha bidhaa zetu za kilimo zinapata bei nzuri kwa kutengeneza umoja na kuwa na sauti katika soko la dunia. Eneo jingine tulilozungumza ni uchumi wa buluu. Nchi zetu zote mbili, Tanzania na Guinea Bissau, zina eneo kubwa la mwambao au la pwani, na kwamba maeneo haya na sote tuko katika nafasi nzuri ya kibiashara au kufanya biashara na nchi zinazotuzunguka. Sote tuko katika mwambao na tunafuatiwa, tunapakana na nchi ambazo hazina mwambao na hazina bandari. Kwa hiyo tumezungumza kushirikiana kwenye masuala ya uchumi wa buluu ikiwemo uvuvi, utalii, kwenye fukwe na usafirishaji baharini. Sekta nyingine ni ulinzi na usalama, ambapo tumekubaliana kuendelea kushauriana na kushirikiana katika kushughulikia changamoto mbalimbali za kiusalama barani Afrika ikiwemo tishio la ugaidi na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Lakini kama mlivyoshuhudia, tumesaini makubaliano ya kuanza mazungumzo katika sekta ya kiuchumi, uwekezaji na biashara kama mlivyoshuhudia hapa. Vile vile mgeni wetu Rais Embalo ni mwenyekiti wa taasisi inayoitwa ALMA. Hii ni taasisi inayoshughulikia ugonjwa wa malaria ndani ya bara la Afrika. Yeye ni mwenyekiti na tumempongeza kwa jitihada kubwa alizochukua katika kukuza kazi za ALMA na kushughulikia malaria Afrika. Na akitoka hapa pia atapata fursa ya kwenda kutembea katika ofisi zetu za ALMA hapa Tanzania. Swala jingine nadhani nihitimishe kwa kusema kwamba kwa kifupi haya ni baadhi ya masuala tuliyojadili. Kuna mengine sikuyasema, atayazungumza Mheshimiwa Rais Umaro. Na sasa nimpe nafasi aendelee. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Muito obrigado, Mama Samia, Presidente da República Unida de Tanzania. É com particular prazer que efetuo esta visita a um país irmão que é a Tanzania. Estou aqui hoje para transmitir a todos as calorosas saudações do povo da Guiné-Bissau e para expressar o nosso desejo em estreitar os nossos laços de amizade, bem como desenvolver a nossa cooperação bilateral.
Salamu za dhati kutoka kwa watu wa Guinea Bissau, lakini pia kuelezea shauku yetu ya kuendeleza ushirikiano huu na kudumisha ushirikiano miongoni mwa nchi zetu.
A Guiné-Bissau e a Tanzânia trabalharam juntas no passado para pôr fim à dominação colonial e apartheid.
Guinea Bissau na Tanzania walishirikiana pamoja katika kuondoa ukoloni na ubaguzi wa rangi, na ilikuwa ni hapa Dar es Salaam ambapo kamati ya ukombozi ya Umoja wa Afrika ilipokuwa na makao yake makuu, na kwa mchango mkubwa wa serikali ya Tanzania, kamati hiyo iliweza kutekeleza jukumu lake la msingi katika mapambano ya kujipatia uhuru kamili wa nchi zote za Kiafrika ikijumuisha nchi yangu ya Guinea Bissau.
Foi aqui em Dar es Salaam que o Comitê de Libertação da Organização da Unidade Africana teve a sua sede e, com o pleno apoio do governo da Tanzânia, foi capaz de desempenhar um papel crucial na luta pela independência total dos países africanos, incluindo o meu próprio país, a Guiné-Bissau. Estou também aqui para prestar homenagem
Na niko hapa pia kuweza
a um gigante da África, o primeiro presidente deste grande país e a nação, professor Júlio Nyerere, que em setembro de 1976 realizou uma visita de Estado à Guiné-Bissau.
kutoa heshima kwa Mwalimu Julius Nyerere ambaye ni rais wa kwanza wa nchi hii na ambaye alipata fursa mwaka 1976 kutembelea nchi yetu ya Guinea Bissau.
Foi uma ocasião memorável e uma distinta honra para o nosso povo de receber este grande filho da África e agraciar-lhe com a medalha Amílcar Cabral.
Na ilikuwa ni wakati huo uliokuwa wa muhimu na wa kipekee sana kwa watu wetu kumpokea mtoto huyu wa Afrika na kumpa medali ya Amilcar Cabral.
O presidente Nyerere foi o primeiro presidente do mundo e da África a receber essa prestigiosa medalha da Guiné-Cabo Verde, que é a medalha Amílcar Cabral.
Na yeye Mwalimu Nyerere ndiye alikuwa rais wa kwanza kutoka nje ya Guinea Bissau kupokea medali hiyo.
Por sua contribuição excepcional à liberdade, dignidade, igualdade, ao desenvolvimento econômico, social da África.
Na alipokea medali hiyo kwa mchango wake kuleta usawa, haki, heshima na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Afrika.
Minhas senhoras e meus senhores, as nações africanas, agindo juntas, podem desempenhar um papel importante na definição e construção do futuro do mundo.
Mabibi na mabwana, mataifa ya Afrika yakifanya kazi pamoja yanayo jukumu muhimu sana la kuweza kuandaa mustakabali wa dunia.
Temos os recursos naturais e a liderança necessária para participar plenamente no estabelecimento de uma nova ordem mundial,
Tunazo rasilimali nzuri, tunao uongozi sahihi ambao unaweza kuchangia katika kuleta ustaarabu mpya wa dunia.
com mais igualdade, prosperidade e responsabilidade partilhada entre todas as nações grandes e pequenas.
Tunataka dunia yenye usawa zaidi, yenye heshima zaidi, yenye jukumu la pamoja kati ya mataifa makubwa na madogo.
Guiné-Bissau e Tanzania, trabalhando juntas, partilhando experiências, podem de forma valiosa contribuir para a realização da Agenda 2063 da União Africana.
Tanzania na Guinea-Bissau zikifanya kazi pamoja kwa kubadilishana uzoefu, tunaweza kuchangia katika kufikia ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 ya kuwa na amani ya kudumu na
Uma paz duradoura e a estabilidade política do nosso continente. Junto podemos também contribuir para promover o desenvolvimento sustentável e construir nações prósperas, resilientes e África.
ustahimilivu wa kisiasa, na tunaweza kufanya kazi pamoja katika kuleta maendeleo endelevu, lakini pia kujenga mataifa yenye ustawi.
Nossos irmãos e irmãs do setor privado da Tanzânia são muito bem-vindas a visitar a Guiné-Bissau, onde podem beneficiar de muitos incentivos para estabelecer parcerias e criar negócios rentáveis em muitos setores.
Ndugu zangu mnaojihusisha na sekta binafsi wa Tanzania, mnakaribishwa wote kuja Guinea Bissau ili muweze kunufaika na hatua mbalimbali za kuhamasisha
A Guiné-Bissau também pode servir de porta de entrada para expandir as relações comerciais da Tanzania com os demais países da África Ocidental, com base nas novas oportunidades criadas pelo Acordo de Livre Comércio Continental Africano.
biashara katika nyanja mbalimbali. Lakini pia Guinea Bissau inaweza kuwa ni lango muhimu la kuingia nchi nyingine za Afrika Magharibi, hasa kupitia mkataba wa eneo huru la biashara la bara la Afrika.
We are here today
Tuko hapa leo
very happy, my dear sister and mom, because when you are in Tanzania, we are feeling home because we are in the first Pan-Africanist country, because all our leaders, freedom fighters, was based here in Dar es Salaam.
na tunayo furaha sana dada yangu, kwa sababu tunapokuwa Tanzania tunajisikia tuko nyumbani, kwa sababu tuko katika nchi ya kwanza ya Kipana Afrika, kwa sababu viongozi wetu wote waliopigania uhuru walikuwa hapa Dar es Salaam.
In this case, I need to say
Na kwa msingi huo, na ningependa kusema
it's important to change our relationship and to make it more closer, more stronger.
ni muhimu sana kubadilisha mahusiano yetu yawe imara zaidi.
In Guinea-Bissau, we never forget about Tanzania when they were very young.
Kule Guinea Bissau kamwe hatutasahau kuhusu Tanzania.
In the school until today, they teach us to know the first president who take Amilcar Cabral medal is
Wakati tulipokuwa watoto wadogo shuleni, walitufundisha kumjua rais wa kwanza aliyemchukua Amilcar Cabral ambaye alikuwa ni Mwalimu Julius Nyerere.
Mwalimu Baba Nyerere. For us, it's going to be alive. And then we never forget who help you when you need.
Yeye ataendelea kukumbukwa daima, hatutamsahau.
In this case, I am here today.
Na sisi tupo tayari kuwasaidia mkituhitaji, na ndio maana leo niko hapa.
And I need to give you the assurance. During my president, we're going to make this relation more stronger.
Na kipindi changu chote cha uraisi tutahakikisha tutakuwa na mahusiano mazuri.
We are the neighbors. We are not far away, because sometimes we are going to China, we are going to US, we're going everywhere in Asia.
Na sisi hatuko mbali sana, kwa sababu wakati mwingine tunaenda China, tunaenda Asia, lakini sisi ni majirani, ni wa Afrika.
We are in Africa. And I know with Tanzania, we can learn a lot of things.
Kwa hiyo sisi tunaweza kujifunza mambo mengi kutoka Tanzania, na napenda kukuhakikishia kwamba nitakaporejea Guinea Bissau
And then, sure, once I back to Guinea-Bissau, we're going to change. And then this agreement already signed by our two ministers of two foreign ministers and our side can send you some student.
nitahakikisha kwamba mkataba huu uliosainiwa leo, na nitahakikisha pia nawaleta wanafunzi wa Guinea Bissau kuja hapa, na mimi nitakuwa mwanafunzi wa kwanza wa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya Afrika.
And in Guinea-Bissau also, I'm going to be the first student of Swahili, because in the African language, yes, when you are communicate with Swahili, this is going to be a very good link.
Tukizungumza Kiswahili nadhani itakuwa ni njia nzuri ya kutuunganisha.
And it's why in myself already start
Ndio maana tayari nimesha anza kujifunza mambo kadhaa katika Kiswahili.
to say a lot of things in Kiswahili. And then to finish, I'm going to say, asante.
Na jambo la mwisho nitakalolisema ni asante, shukrani.
Shukran. Dada, shukran.
Shukran dada.
Shukran.
Ndugu waandishi wa habari, nimesahau kusema kwamba Mheshimiwa Rais amenialika kwenda Guinea Bissau na mimi nimepokea mwaliko. Tutaangalia muda mwafaka wa kwenda.
Membros da imprensa, eu esqueci de dizer que fui convidada a visitar Guiné-Bissau para uma visita oficial.
Thank you very much, Your Excellencies.
And we have come to the end of our program.
Muito obrigado, Suas Excelência.
Let us allow our leaders to vacate this place.
Chegamos ao fim deste nosso programa. Vamos permitir que nossos líderes para saírem desta sala.
Thank you very much, wanahabari wote, kwa kujiunga nasi.
Muito obrigado, nossos
Asanteni sana.